The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl. And we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na ASLAY right here. Amekuja na ngoma mpya ya kizazi kali sana for the very first time, kwa mara ya kwanza in Tanzania, in East Africa. Unaisikiliza right here. ASLAY, ni aje?
Da, fresh, niambie kaka.
Kizazi?
Da, tunamshukuru Mungu aisee.
Mishe mingi, mambo yanaenda.
Yeah, bwana, kuchi kuna kucha wenyewe nakwambia.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Kabla tujapiga mastori mengi kwanza, itabidi kwanza tupige stori za kipindi kigumu ambacho tumekutana nacho katika industry cha hivi karibuni hapa. Imetokea misiba mingi sana na of course tumepoteza wanajeshi wengi sana.
Yeah.
Tumempoteza Kibonde, tumempoteza Godzilla, tumepoteza watu kibao ya mama yake na Langa pia, lakini pia tumempoteza Ruge Mutahaba. And as far as I know, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa ukifanya kazi fulani hivi na Ruge. Wewe na NANDY mlikuwa mmefanya ile Subaraheli Mpenzi.
Yeah.
Idea ilitoka kwa Ruge, THT, vitu vikaja vikatokea.
Yeah.
Mlitakiwa mfanye album ya pamoja na mlitakiwa pia mfanye show, nadhani kama sio Valentine's Day au ilikuwa ni theme fulani hivi maalum, na venue ilikuwa imependekezwa ni Mlimani City by then, na unfortunately kwa bahati mbaya hivi vitu vyote vijatokea.
Yeah. Yeah.
Wewe unaweza ukazungumzia nini kwanza?
Kwanza naweza kusema namshukuru kwa alivyonisaidia toka naanza mpaka hapa nilipofikia. Ni mmoja wa watu ambao wamenisaidia sana katika muziki wangu. Alikuwa sio kunisaidia kifedha tu, bali hata ushauri au kufanya kitu ambacho anaona ni kizuri, na alikuwa anaweza akakwambia kitu na kikatokea. Yeah, anaweza kukwambia fanya kitu fulani, kinaweza kukusaidia na ukafanya kweli ukaona msaada wake. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwa upande wangu kwa msaada wake, kwa hiyo namshukuru. Chengine namwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze sehemu ambayo inastahili, kwa sababu naamini ana mema kibao ameyafanya. Kwa hiyo namwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Oh yeah. Kipindi ambacho anaumwa kwa muda mrefu sana, ulipata nafasi labda ya kukwea pipa hivi kimya kimya, though kwenda South Africa kumcheck and stuff like that?
Hapana, sijapata nafasi.
Yeah.
Ya, lakini kwa tunapewa tu taarifa kwamba anaendelea hivi, anaendelea hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau kabisa kwa Ruge Mutahaba, ukiachana na hivyo ambavyo amekufanyia, labda kuna zile moment ambazo ziliwahi kutokea wakati mkifanya kazi ambazo huwezi kusahau kabisa?
Kitu ambacho siwezi kusahau, kwanza hapo tukutanisha mimi na NANDY kwenye show ya Subaraheri, siwezi kuisahau kwa sababu alisimama kama, yani tulikuwa tunafanya naye kazi sio kama boss. Yani kama mfanyakazi mwenzetu, yani tunaimba wote tunafanya hivi, kwa sababu alikuwa anasimama kwenye mazoezi na anafokea pale ambapo tunakosea, anasifia pale tunapopatia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho siwezi kusahau kwa pengine ni hiko. Na chengine hata ule ukimya wangu wakati pia yeye alisubutu kuniambia kwamba ASLAY una nyimbo nyingi. Nyimbo ambazo unaweza kufanya hata ukakaa tu nyumbani ukaitwa show kama kawaida. Kwa hiyo unaweza kupumzika usome muziki mradi ubadilike.
Oh yeah.
Yeah, kitu kingine kisiwezi kumsahau.
Oh yeah.
Yeah.
Ukimya wako umetokana na nini? Yani ukiachana na hivyo kwamba kama hivyo Ruge alikuwa anakuambia una ngoma nyingi na nini, lakini sometimes ile back to back uliowazoesha watu mashabiki na industry kwamba unaifanya, kama kuna wakati ikakata hivi.
Yeah. Yeah. Ilikata kwa sababu mi msanii. Ukiwa msanii sio kama eti utafanya kila kitu kizuri au kaona kila kitu unachokifanya kinaenda tu. Lazima uangalie na vitu vingine. Kuna wasanii wengi sasa hivi wametokea. Wasanii wanafanya vizuri. Mimi naimba muziki wangu. Mimi muziki wangu wa kulialia kila siku, muziki wangu wa kulalamika. Siwezi nikasema nitafanya muziki huo milele na milele. Ili nibadilike niingie kwenye muziki mwingine lazima nisome muziki wenzangu wanaofanya. Na mimi napenda sana niimbe muziki wa kuchezeka.
Oh yeah. Oh yeah.
Nimefanya nyimbo nyingi sana za kulalamika. Kwa hiyo ni kutulia ndo unaona kina Mario anatoa ngoma sasa hivi. Unasoma unapata vitu vingine ambavyo ulikuwa uvijui. Ya, naamini kwa kitu kimoja ambacho kimenifanya nitulie, nimesoma muziki wa watu. Pia kutulia kwangu tuna shoot video kama kawa, tuna record kama kawa.
Oh yeah.
Na kama back to back ingekuwa inaendelea, basi na hadi leo nilikuwa naendelea back to back.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Story ambazo mimi nimezisikia nyingi sana ni zile ambazo ASLAY mara baada ya kuwa situation wewe na mzazi mwenzako haikukaa sawa, ndo kakutana na stress nyingi sana ambazo zikaweza kukufanya urudi nyuma.
Hamna stress haziingii studio hata siku moja. Stress haziingii, hazitoi hela. Nikaenda kushoot video. Vitu vingine vinatokea tu vya kupita na unajua lazima vipite. Ila lazima vikushtue kwa sababu mwisho wa siku mimi na wewe tulikuwa tumezaa, lazima matatizo madogo madogo lazima katika akili yawepo. Ila yamepita, nashukuru Mwenyezi Mungu na kazi nyingine zinaendelea.
Oh yeah.
Na sidhani kama alichukua muda mrefu sana kusema eti aliniumiza kichwa mpaka nikapelekea mimi sifanyi muziki.
Oh yeah.
Nitulia pia kwa mambo yangu mengine na kazi zangu nyingine zilikuwa zinaendelea kama kawa.
Hapo hapo kwenye kuzaa inaonekana ni kama kuna utofauti wa wewe na mzazi mwenzako, kwa maana ya mastaa wengi kama wakiachana hivi, kuna signal huwa kama zinazima, kuna signal huwa kama zinakata, especially kwa mzazi wa kiume, hata kupata nafasi labda kumcheki mtoto wake na nini inakuwa issues. Kwako wewe imekuwa ni kama tofauti, kama unapata access hivi ya kumcheki mtoto na nini. Kwa hiyo situation yako wewe na mzazi mwenzako Haipo nyie kama tu wapenzi, lakini mnapiga story kama kawaida, unaweza kaenda ukamcheki mtoto na kila kitu kizazi kabisa.
Yeah. Mimi na Yesu wapenzi, lakini ni ndugu tayari kwa sababu mtoto kashatuunganisha kwa ndugu. Kwa hiyo chochote kitachotokea ambacho kinahusu familia, yaani kinahusu mtoto au hata yeye mwenyewe na matatizo, labda bwana nipe ushauri hiki na hiki, au mimi na matatizo naweza kuomba ushauri, lakini si kwa mapenzi, sababu kila mtu nahisi ana mambo yake anafanya sasa hivi.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Speaking of that, wewe na mzazi mwenzio ukikutana na posti kama hii, una kitu gani cha kuzungumza? Hii ni posti ambayo aliposti Tesi, ilikuwa ni Oktoba mwaka jana. Anasema alhamdulillah, ndio neno pekee naweza kulisema kwa mwanangu. Yaani leo umevaa uniform, nimejisikia raha ambayo nilijisikia siku nimekuweka mkononi kwa mara ya kwanza. Nimeona kama mwanangu umekuwa na umeniletea mama yako zawadi nzuri niipendayo. Nikirudi kwenye ufahamu wangu kwangu, mwanangu ndo kwanza kajaribu nguo imetoka kwa fundi ili kujiandaa kwa ajili ya school. Ala pekee ndo nimemkabidhi binti yangu akamuongoze katika imani za kumpendeza inshallah. Na siku mawazo yangu yatimie na kuwa uhalisia. Nimeshare furaha yangu leo kwa hatua nilikopiga na feel proud kuwa mama. Ni mengi nimepitia na mwanangu, ila Mungu wangu hakuwahi kuniacha, alinishika mkono. Alhamdulillah, leo mwanangu tumepiga hatua. Mama, usiniangushe jembe langu na kuaminia, na hakika ukupewa jina hilo bure bure, moza wangu. Ila nina imani single mothers tunaweza, kwa kila aaminie na kusali na kuamini katika Mungu, hakika atakuinua kwa njia yoyote, hatakuacha uadhirike kamwe. Wanaume ni watu wanaojali unapokuwa nao tu. Single mothers tunaweza, alhamdulillah, I'm blessed. I'm happy jamani, niko Hoves. Thanks kwa wote mnaokuwa nyuma yangu kwa kila hali, nawapenda sana zaidi ya sana, na Mungu azidi kuwabariki.
Mimi naona ya kawaida sana kwa sababu hata na mimi ningepost labda mwanangu, na mimi ningeandika yangu mazito, ingekuwa vile vile.
ASLAY anakutana na hii posti. Single mothers.
Kikubwa mtoto anaelewa, na mimi na uhakika namhudumia mwanangu 90%. Kwa hiyo labda kaandika, unajua, na mimi ningeandika yangu hivyo hivyo ingekuwa hivyo, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Okay. Okay.
Yeah.
So that means ASLAY ana play part kubwa kwa mtoto wake, tofauti na hichi ambacho watu wengi walikuwa wamekiona, kwa sababu ni posti ambayo imewekwa Instagram, kila mmoja atakuja kuisoma.
Nafikiri labda mngemwita naye mumfanyie interview, mmuulize ASLAY anaeleaje mtoto wake au anafanya nini kwa mtoto wake.
Oh yeah.
Najitahidi sana kumlea mwanangu.
Na
Yeah.
Oh yeah.
okay. Brand yako ya Dingi Mtoto imekuja na lebo ya Dingi Music ambayo tayari msanii kama Osama na Podo tumeona wako chini ya hiyo lebo.
Yeah. Yeah.
Wewe umeamua kuwachukua Podo na Osama, watu ambao walikuwa chini ya Mkubwa na Wanae, na sio wasanii wengine ambao ni nje na Mkubwa na Wanae.
Wasanii wengine wapo labda bado hamjawasikia.
Okay.
Lakini Osama na Podo kuwachukua kwangu kwanza nimetoka nao mbali. Alafu nimeshafanya nao vitu vingi na ifikia hata support kubwa amenipa sana kwenye muziki wangu. Ukiacha tu eti kunipost nini, lakini ushauri hapa na pale tulikuwa tunapeana, alafu nimetoka nao mbali. Ndio kitu ambacho kimenisukuma na wakasema brother tunakufa naye, kaona sio mbaya tuwasaidie.
Kuna plans za kusaini wasanii wengine ambao tayari wako kwenye game, au itakuja na wasanii wapya vichwa vipya ambavyo hawajawahi kusikia kwenye game?
Wapo wasanii wengine. Mimi nafikiri kwanza niangalie sana vichwa vipya kwa sababu naamini mimi mwenyewe nilikuwa mpya ndo nikawa mkubwa. Kwa hiyo kwanza niangalie vichwa vipya.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza hii project yako mpya kuifanyia video nje ya Bongo au kufanya director kama Justin Campus. Video zako nyingi ambazo ulituaminisha mwanzo na mashabiki zilikuwa ni zile za jijini fulani na nini mambo yale.
Yeah. Nguvu yangu.
Na pia ukaweza kumshawishi mtu kama Barnaba naye akafanya hivyo kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa nini this time information imechange?
Ndio maana nikasema ukimya wangu ulikuwa ni kusoma muziki. Muziki unabadilika. Ukitaka ufanye kitu kimoja kwa kila siku, watu watachoka afu watakuwa na kawaida. Lakini ukinyamaza, unaambiwa anaye kushinda kuongea wewe mshinde kunyamaza. Ukinyamaza sometimes unapata point. Kwa hiyo kunyamaza kwangu nimepata vitu. Na vitu ni moja hapo ni hiko ambacho unakisema wewe kushoot nje.
Oh yeah.
Yeah.
Umegundua nini sasa? Nini cha tofauti umegundua kufanya video nje?
Tofauti kwanza tunakutana watu tofauti tofauti. Mimi kwa mara ya kwanza nimefanya na director Campus. Ina mara ya kwanza kuna naye. Kwa hiyo nilichogundua kwamba muziki wa Tanzania kwanza unapenya.
Oh yeah.
Unafika mbali. Ndio maana hata director mwenyewe alipendekezwa na mimi, akafurahi tumeshoot video mtu una furaha. Yeah, iko cha kwanza kugundua. Cha pili, na mimi nabadilika, ndo nazidi kukua naona. Mwisho wa siku video yangu ikiwa nzuri itapigwa sehemu yoyote.
Oh yeah.
Ikipigwa sehemu yoyote napata connection na wasanii wengine wakubwa kufanya nao kazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ulienda kufanya show Nairobi, Kenya, na moja kati ya tukio ambalo lilitokea ni ile kuanguka kwenye stage and stuff like that.
Kisumu.
Yeah. Nini exactly kilitokea?
Show kwanza nilifanya rehearsal, maana watu wengi walikuwa wanalalamika labda rehearsal sijui nini na nini. Alafu show nilikuwa siko peke yangu. Mimi nilikuwa kama msanii mmoja tu kutoka nje, nilikuwa mimi. Lakini kuna Wakenya walianza wasanii wengine. Mimi nafikiri ajali kazini tu, Mwenyezi Mungu naye alikuwa na kudra zake siku ile.
Oh yeah.
Yaani nilipofika mimi nyimbo ya kwanza tu, Ndio ikatokea swala kama hili.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Alikuja hapa DMK, moja kati ya promoter mkubwa sana kwa wasanii wanaotoka Bongo kwenda kufanya shows Marekani. Moja kati ya swali ambalo nilimuuliza ni hilo, na of course yeye akatoa maelezo mengi kwamba mlitakiwa mfanye show na NANDY, lakini ilionekana kuanguka kwako kwenye stage ikawaogopesha ile na nini.
Yeah. Watu waliwaogopesha kule.
Alikupa taarifa hizo?
Yeah, alinipa taarifa.
Oye, lakini pia alipromise hapa hapa kwenye the playlist kwamba mwaka huu unaenda. Wewe ulichukuliaje hiyo kwamba tayari plans zilikuwepo, unatakiwa uende kufanya show na NANDY, alafu anaenda NANDY peke yako, wewe unabaki?
Yeah. Sio mbaya, mimi sio mgeni kwanza Marekani. Mimi nishaenda Marekani. Lakini kikubwa mimi mwenyewe nilikuwa naangalia afya yangu kipindi kile. Nikasema labda kweli naweza nikaenda kule nikazidiwa nikashindwa kufanya show, watu wakaongea mambo mengine. Mtu anakutoa hapa mpaka kule afu unafika kule ufanye show. Sio mbaya. Kikubwa tuombe uhai, tutafanya tena kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Mwanzoni mwa mwaka jana zilitrend sana picha za kapo mpya ASLAY pamoja na Diana Kimari, lakini ghafla pia zikaja zikazima kwa kuwa hamna story nyingine zozote zinaendelea. Watu wakahisi kwamba huenda labda ASLAY ameanza hizi issue za kutafuta makiki na nini, ndio maana kumekuwa na hizo picha kwenye ma Insta live, kwenye maposti, kwenye DP ni Diana na ASLAY.
Na hata kuzima kwake ilikuwa
Hii issue ilikuwaje na iliisha vipi?
hata kuzima kwake umeona amezima kimya kimya. Lakini kikubwa ni moja ya ujana tu, tulikuwa tunafanya maisha mengine yaendelee. Mimi na watu wachane na hiyo.
Okay, lakini ilikuwa ni new couple ASLAY na Diana.
Yeah, nyuka hapo sema hivi.
Okay, lakini haikudumu.
Haikudumu.
Sawa. Wakati MBOSSO anatoa ngoma yake mwanzoni, wakati anatoa ngoma zake chini ya lebo yake mpya, kuna stories zilikuwepo kwamba ASLAY alimunfollow MBOSSO, though sasa hivi umemfollow MBOSSO.
Yeah.
Pia baada ya kupata taarifa akamunfollow ASLAY, ambapo sasa hivi ASLAY amemfollow MBOSSO, MBOSSO hajamfollow back ASLAY. MBOSSO kamfollow Beka na Enoch Bella. ASLAY kamfollow MBOSSO na Beka hajamfollow Enoch Bella. So hizi issues zinakuja pia na uwana kwamba okay, huyu ndo mwana wangu, kwa hiyo naweza nikasupport hata kwenye issues za kusapotiana kimuziki, imekuwa hivyo.
No, no, no. Sisi tumefanya kazi si chini ya miaka 4 tukiwa pamoja kama kwenye kundi. Mimi na MBOSSO naweza nikasema tumeishi pamoja sana, na mimi na MBOSSO kwenye kundi tulikuwa marafiki na ndo marafiki wakubwa sana. Naweza nikasema.
Okay.
Siwezi eti nikasema nimchukie MBOSSO au nimunfollow MBOSSO. Hata siku moja. Umeona? Hata ikitokea Nokibela, mimi Nokibela aliakiwa account yake. Kwa hiyo sijajua tena account yake nyingine. Labda kujisahau tu hapa na pale. Lakini siwezi nikafanya kitu eti kwa ili iweje.
Okay.
Ndio maana nikamfollow MBOSSO, nikaona mbona hii ujinga sijui ilikuwaje.
Lakini MBOSSO hajamfollow ASLAY.
Sasa mbaya labda mdogo wangu kajisahau unajua.
Lakini mwanzo ilionekana kama kuna issues kwa sababu katika maelezo mengi alikuwa akiyatoa. Hold up, listen to this one.
Ngoja nikuelekeze situation yangu na ASLAY ilivyokuwa. Baada ya kila mtu kufanya kazi kama solo artist, wao walianza kufanya kazi zao. Mimi kipindi hicho bado. Kwa hiyo walikuwa wanatoa kazi zao na support na post nafanya hivi na vile. Nawapongeza kwa sababu tulikuwa tuna group letu la ya Moto Band. Kwa hiyo nilikuwa natuma messages zetu mle. Ah bwana hongera bwana, kazi nzuri na unajua zile. Sasa wanatuma nyimbo bwana tusupportini wanangu, tuna post nini. Kipindi hicho mimi na Enoki bado hatujapata management. Hadi Enoki naye akapata sehemu akajishikiza na mimi nikapata sehemu akajishikiza. Kadri siku zinavyoenda na mimi nikaanza kufanya kazi zangu. Nimetoa nyimbo yangu ya kwanza wakawa ni support ya piga tatu. Takriban kama nafikisha sikosea nyimbo yangu nimetoa picha yake ndio ilikuwa nyimbo yangu sikosea ya mwisho kusapotiwa na ASLAY sijui. Sijui kama sio picha yake basi alehe. Baada ya kutoa hapo haikuchukua hata wiki mbili wiki tatu. Nikaona kana nifollow kwenye Instagram yake.
Yaani amekuondoa urafiki.
Yes. Sasa ngaza kule tena kanipigia mtu, kuna mwana anaitwa Ibramondi. Boss mbona ASLAY kwa unfollow? Na kama mimi sijui mtu akiunfollow anakuaje akinisepo unfollow. Yaani mimi sifahamu hizo mambo. Mimi najuaga na post picha basi, yani nafanya hivyo vitu vyangu. Au sio mpenzi sana wa social media. Mimi ni mtu yani nikisha post nafanya mambo yangu mengine. Akaniambia fanya hivi fanya hivi, kodi nikaangalia akani unfollow. Nikatamani kumuuliza lakini nikajua kama kuna tatizo atanitafuta, ataniuliza bwana MBOSSO kuna hichi na hichi na hichi. Ila kama kaamua kuna unfollow basi mudi yake imemtuma ni unfollow MBOSSO. Nikakausha. Wakitoa kazi na support hivyo hivyo zimeenda zimeenda. Lakini kadri siku zinavyoenda watu narudi pale pale kwenye mambo ya watu kukutia upepo, kukujaza. Watu wakaanza kunijaza, mwanangu wewe vipi wewe? Mbona unaposti kazi za mwenzako, mwenzako aposti? Sijui unanielewa hapo. Haya, umemfollow mwenzako kwa unfollow. Jifunze kubalance shobo. Niko na anaonekana nashobokea na mimi nika unfollow. Kwa maana yake kila mtu.
Umemsoma eh?
Nimemsikia wewe.
Yeah.
Uzuri naye kasema bwana kuna watu walimjaza upepo. Kwa hiyo Nafikiri watu na binadamu tupo kwa ajili ya kuharibu. Vitu vingi mimi nasikia sio vitu vizuri kwa kuviongelea kwenye media. Lakini sio vitu vya kusema yani kuviweka kichwani, ndio maana nikasema hivi vitu vingine vinapita. Ila mwisho wa siku sisi tumefanya kazi pamoja, mimi na yule ndugu, siwezi nikamchukia Mbosso hata siku moja. Na katika watu ambao ukiingia hata kwenye gari yangu nyimbo zake ndo zimejaa sana kwenye gari yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Nampenda sana, napenda sana huyo.
Wimbo gani ambao unauzimika sana wa Mbosso?
Mbosso mimi karibia nyimbo zake zote. Mbosso hajakosea hata. Yani kwa sasa hivi anafanya vizuri, siwezi nikakataa.
Oh yeah.
Yeah.
Unachukulia sasa kitendo cha kuto kukufollow back this time?
Nafikiri hata ni follow back, ni mdogo wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ngoma nyingi za ASLAY zimekuwa na ups and downs za mapenzi. Kitoka ngoma ya Kwatu inakuwa inasifia mapenzi na nini, itakuja baadaye unanikomoa kama ya kuzingulia kwenye mapenzi, zitakuja ngoma kama unatiririka, nyanga nyanga za furaha, tena zikitoka hivyo nakuja za huzuni hivyo hivyo. Ni ups and downs za mapenzi, pia maisha ya mapenzi ya ASLAY kwenye maisha ya uhalisia, na ndio maana ngoma zako zimekuwa na mfululizo wa design hiyo. Anatendwa sana ASLAY,
So ASLAY peke yake na nahisi yani asilimia hata 70 ya wasanii wengi ndio nyimbo ambazo tunazifanya na hizo ndo zinazotupa ugali. Lakini ukiingia katika labda tuseme kwenye nyimbo zangu ambazo sijazitoa, zipo nyingine ambazo sijafanya kama za mapenzi. Ya, lakini kikubwa mimi nafikiri ndio nyimbo ambazo labda zinaweza kumfanya mtu akafika sehemu fulani kwa haraka.
lakini kwenye maisha halisi ya kawaida umekuwa ni mtu wa kutendwa, au haiko hivyo? Ni kwa sababu tu ya muziki, ni biashara inakuingizia pesa.
Mimi hii ni biashara, alafu tumeanza kuimba mapenzi toka ya moto, kutoka niwe nawe nimeanza niko hivi mdogo. Yeah, kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa.
It seems like ASLAY kama vile hazitaki kabisa kolabo, au kipindi fulani hivi alikuwa hazimiki kabisa kolabo. Ulifanya tu ngoma na Barnaba, ukafanya na NANDY, ukafanya na wasanii wengine, Iceboy ukampa chorus, umefanya na Shilole this time around. Lakini pia ni kama vile inaaminika msanii akifanya kolabo inaweza kumuongezea. Hapa katikati pia tumeona safari nyingi sana wewe na manager wako and stuff like that. So this time collabo zitakuwepo au ndo formation ile kwamba uzizimiki sana collabo?
Amna, alafu ziko nyingi sasa hivi. Collab nyingi sana. Zikiwa tayari muda wake ukifika nafikiri mtazijua nyingi sana leo.
Unaweza ukashare collabo gani ambazo zipo?
Ni vitu vingine sitaki, yani ndio kwanza tunaanza, unajua mwaka ndio tumeufungua kidesign. Siwezi nikaongea hapa nitaweka tu attention. Unajua muziki wetu ushachange. Yeah.
Hii ngoma yako mpya hii kila mtu anaweza katafsiri kwa namna yake.
Yeah.
Lakini wengine anaweza katafsiri kama unarusha dongo kwa aliyekuwa mpenzi wako, mzazi mwenzako. Kuna line unasema kwamba kama vile wanapata tabu sana kuona jinsi ambavyo mnapendana katika video nini, unajiachia yule mtoto na hiyo line na nini. Kwa hiyo ndio kae inapigia kama mstari unarusha dongo. Hiyo line ilikuwa ni kweli unarusha dongo au ulikuwa una address nini?
Wanapata tabu ya manake ni wengi. Kwa hiyo mimi nimeimba tu kama nyimbo kama ninavyoimbaga siku nyingine. Siwezi kafanya hata siku moja, mimi sipendi rusha roho. Hata siku moja. Mimi naimba kama naimba. Yeah. Sijampiga dongo mtu yoyote.
Sasa wengi maana,
Yaani ningeamua kupiga dongo si ningeandika kabisa dude hapo la mafumbo. Yaani hilo namchamba mtu tu yani.
kwa hiyo wapo wengi. Kwa hiyo wapo wengi maana yake.
Yaani wanapata tabu, hiyo ni nyimbo.
Umesema wengi.
Unajua nyimbo, kwenye nyimbo unaandika kile ambacho unaona kiko sawa, imradi nyimbo yako uone, yani ikae kwenye uzuri wake.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Denge mtoto. Seems like ASLAY pia sasa hivi yuko kwenye mahusiano mapya na tayari ana mtoto mwingine. Kile ambacho kiliimbwa kwenye Totoa huenda kimeleta majibu mapya. Ndio maana tunaona picha za ASLAY yuko kabeba mtoto, analea, yuko kwenye malezi.
Tukianza kutafsiri nyimbo, tutaanza tulipoanzia mpaka tulipofika hapo.
Ina maana gani?
Yaani kwamba sijui usikie doa mwanangu anaolewa ile na Dija Kopa, basi kweli mtoto wangu nishaozesha.
Kwa kifupi kabisa.
Sijui hamna bwana. Tunaimba kwa sababu tunaimba, lakini sasa mahusiano yangu mimi mzee sipendi sasa hivi kuyaficha. Yaani nikipata naweka wazi.
Okay.
Oh yeah. Kwa sasa hivi upo single?
Kwa hiyo it's true.
Lakini ana mtoto ASLAY mwingine tofauti na Moza.
No. Hapana.
Kuna picha ya mtoto ulikuwa umeposti umembeba lakini umemficha sura.
Mtoto wa dadangu, mtoto wa dadangu. Yeah.
Okay. So kutaka watu wa Instagram waweze kumuona. Ndio maana ukaamua kumficha sura.
Unajua unaweka watu attention kidogo. Mimi msanii bwana, unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna hizi hapa kauli uliziongea kwenye Instagram. Mambo mawili huonesha picha halisi. Okay, tukaenda, acha twende mpaka huku mbele huku. Ukasema kwamba kila hatua dua. Upo katika mjengo fulani hivi wa kizazi nini, gorofa linaonekana liko maeneo ya Mbezi Beach and stuff like that. Na watu wengi walivyoona ile wakaitafsiri moja kwa moja kwamba kutokana na muziki ambao umeufanya umeleta mafanikio haya ya kuwa na mjengo, unaendesha BMW X3 and stuff like that.
Unajua ukitaka kuishi na mbongo, yaani kila siku mbongo yani hataki kuingia ndani, yeye anataka kila anachoona mbele ndio iko hiko. Kwa hiyo mimi nishazoea. Mimi pale nimepanga.
Yeah, pale nimepanga, ile sio nyumba yangu, ngo zangu. So mwisho wa siku nimehama, mkaona nimepanga sehemu nyingine, kaza ngendembwa sizipendi. Yeah, pale nimepanga vitu ambavyo ni vyangu lazima niseme hiki changu. Yeah. Kwa siwezi nikasema mimi vitu vyangu lazima mtaviona. Changu mwenyewe nimekitolea jasho. Lazima mkione. Lakini nilitoa jasho langu kwa sababu kulipa kodi pia ni jasho langu.
Hatari eh?
Lakini kuna kipindi wakati mko ya moto ilikuwa inasemekana kwamba ASLAY kuna nyumba mlikuwa mmeanza kama viwanja mmeanza mmepewa kama kundi la ya moto, kila mmoja na cha kwake na kila mmoja ameanza kujenga, na ilikuwa inaonekana ASLAY ndio mtu pekee ambaye tayari ameshaanza kunyanyua mjengo wake. Ile ilikuwaje?
Hamna, wote tulijenga kwa pamoja.
Kwa sababu umeusema umepanga.
Wote.
Kwa sababu unasema umepanga, that means you wish kwenye nyumba yako.
Siwezi nikaishi kwenye nyumba yangu kwa sababu nyumba yangu mimi iko mbali.
Na okay.
Yeah, kwa ipo Kiseo.
Wapi?
Na nyumba sio hiyo tu, nyumba zipo nyingine, lakini sio wakati wa kukaa kusema sasa hivi bwana na nyumba hii sina maisha hayo.
Kiseo.
Umeona? Mwisho wa siku wanangu watakuja kutangaza baadaye.
Nice.
Oh yeah. Niliona kama kuna tattoo fulani hivi ipo mkononi kwako, nadhani mkono wa kushoto, wa kulia, something like that, wa kushoto ya. Ni tattoo ya nini iwe na maana gani?
Yaani nimemchora mwanangu Moza.
Oh yeah.
Jinsi gani nampenda, ndio maana niambia hivi.
Na kuna tattoo ambayo ilikuwa imechorwa na mama mtu lakini sasa hivi imefutwa. Ilikuwa ni ya jina ASLAY.
Hiyo.
ASLAY hakufikiria yeye kumchora mwenzie kwa sababu tayari mwenzie alikuwa ashamchora.
Na kipindi kile tupo kwenye mahusiano.
Ndio nasema sasa ASLAY hakuwa amefikiria kumchora mzazi mwenzie kama ambavyo ilikuwa kwa ASLAY. I mean kwa mzazi.
Wino unauma, wino unauma, mwisho wa siku na mimi ningefuta sasa hivi mtia wino, hiyo nauma.
Umefuta?
Mimi sijai kumchora.
Hajawahi kumchora.
Sasa hivi umesema uko single, sawa. Nidhani huyu wa katikati hapa labda naye alipata nafasi ya kuchora and stuff like that. So wakati unamchora mwanao ni vitu gani ambavyo vilikuja mpaka ukaamua kwenda kuchora hiyo tattoo?
Nilikuwa sina zawadi kwanza birthday ya kusema eti nimpe mtoto wangu akasema hii birthday kanipa baba zawadi. Kitu ambacho kinaweza kikadumu milele na milele. Akiona tu tattoo yangu akasema babangu alifanya kitu hiki kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu hii ni ngozi.
Oh yeah.
Umeona? Sio kama ile ni piko na ile ni wino kabisa original. Kitu ambacho nimeonyesha upendo, nimeumia kwa sababu yake. Yaani ajue kabisa na watu wajue kabisa mimi nampenda mwanangu na siwezi nikafanya chochote kibaya kwa mwanangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Na lile swala la kumtake care, matunzo na nini na nini na nini, ni kweli una play part?
Tena 100% naweza kusema.
Oh yeah.
Yaani mimi mwanangu akikosa chochote najisikia vibaya sometimes. Yeah, kwa sababu naamini anaumia sana kwa sababu yani kukosa kwa kitu. Ndio maana najitahidi sana ninachokipata ni deal sana mwanangu kwa sababu naamini yeye atasaidia baadaye.
Sawa, so right about now ASLAY tunaenda kwenye maswali ya yes, no, ndio au hapana ya. Alafu nakuja kuisikiliza ngoma yako. Ndio au hapana? Ni kweli bado unampenda mzazi mwenzako?
Kiundugu ndio.
Ni kweli bado unampenda mzazi mwenzako kimapenzi?
Hapana.
Ikitokea kurudiana na mzazi mwenzako utakuwa tayari kurudiana?
Hapana.
Ni kweli hutoi pesa za matumizi kwa mtoto wako?
Hapana.
Una beef la chini chini na MBOSSO?
Hapana.
Umenunua nyumba ya ghorofa Mbezi?
Hapana.
Ungependa tena kuzaa na mzazi mwenzako?
Hapana.
Ungependa tena kuzaa na mzazi mwenzako?
Hapana.
Ikitokea kufunga ndoa na mzazi mwenzako mtafunga ndoa?
Hapana.
Ni kweli ana ujauzito wako tena?
Du, hapana.
Oh yeah. Sawa, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Bwana, mashabiki zangu nawapenda sana. Cha kwanza sipendi kuangusha siku zote, hilo mnajua. Mmenisupport kuanzia naanza mpaka hapa nilipofikia, naamini bado support yenu nahitaji. Kikubwa nimetoa video yangu kwanza ipo YouTube na hii ndo audio yangu, audio ya nyimbo yenyewe. Kwa hiyo naomba muendelee kusupport, naomba msikize nyimbo hiyo.
Oh yeah. Guys, for the very first time, kwa mara ya kwanza ya ASLAY unakuja unaisikiliza hapa, na unaweza ukaenda pia YouTube ukaicheki, the video is out. Actually na saa kama 20, 21 hivi ya moto bado.
Yeah.
Pia unaweza ukapakua Lil Ommy app au nenda lilommy.com kuitazama video mpya ya ASLAY na zingine kibao za Bongo Flava. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl. Shout out to DJ D Slash 1 and 2's Pizzo kwenye kamera.
The playlist.